Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema na baraka na uwezo na nguvu ambazo amekuwa akiziachilia juu ya maisha yetu kwa ujumla. Nimekuja hapa nikuambie uhalisia wako kwamba mwanadamu yoyote unayenisikia ukiwa mahali popote, kwamba wewe ni mkuu kuliko hivyo unavyojifikiria au unavyojiona, kwa sababu maandiko yanasema kwamba Mungu katika ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 akasema kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, nikiwa na maana kwamba wewe ulioko hapo umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Sasa moja eneo pekee ambalo linaweza likakutafsiri au likakuzungumzia uhalisia wako ni kanisani. Mbali na kanisani, huko kwingine kote hauwezi kuambiwa uhalisia wako, wala hauwezi kuona ule uwezo, ile nguvu, ile neema, ile baraka ambayo Mungu ameiweka ndani yako, mpaka tu uweze kuwekwa kwenye eneo ambalo litaweza kuzungumza na kutafsiri wewe ni nani na ulitoka wapi. Kwa hapo awali nimezungumza kwamba wewe ni mkuu kuliko mali, lakini ukikosa ibada au ukimkosa Mungu unaanza kuona kwamba wewe hauna thamani kwa sababu hauna mali, au hauna thamani kwa sababu hauna cheo, au hauna thamani kwa sababu pengine ya kabila lako. Lakini nataka nikwambie yote hayo ni kwa sababu ya kutazamia ulimwengu. Wewe ulitoka kwa Mungu 100%. Wewe hapo ulipo ni mkuu kuliko vitu vya ulimwengu huu, ni mkuu kuliko mali, ni mkuu kuliko cheo, ni mkuu kuliko watawala. Ila kilichokosekana tu ni ule uwezo wa kukwambia kwamba wewe ulitoka wapi. Na nimekuja hapa nikwambie kwamba sisi wote, mimi nayezungumza hapa na wewe uliyekaa mbele yangu hapo, sisi wote tulitoka kwa Mungu. Na huyu Mungu ambaye tumetoka kwake, lipo kusudi, lipo lengo ambalo alituumba kwalo. Sasa ukikaa kwenye kusudi au kwenye lengo la, ni rahisi sana kufanya au kuyaishi mapenzi ya Mungu. Lakini ukikaa nje ya lengo, utajiona ni kitu cha ovyo sana, cha ovyo sana. Lakini kujiona ni kitu cha ovyo ni kwa sababu unakuwa umekosa kitu ambacho kinakwambia wewe ni nani. Nimekuja hapa pia nikwambie kwamba wewe una thamani kubwa mno, una nguvu kubwa mno, ila hiyo nguvu ili iweze kudhihirika kwenye maisha yako ni lazima ufunikwe na ibada nyingi, ufunikwe na maombi mengi, ufunikwe na neema nyingi. Hapo ndipo ule uwezo na nguvu inaonekana juu yako. Lakini mbali na hapo hawezi kuwa salama. Lugha nyepesi ni kwamba mwanadamu, wewe ulikotokea ulitoka kwa Mungu. Kwa Mungu alipokuleta, iko namna itamani uishi, iko namna itamani uenende. Yako matilio kwenye moyo wako huko ya tamani yafanye connection, kwa sababu wewe huo moyo, wewe uliumbiwa ibada. Mwanadamu ni chombo cha ibada. Kama ni chombo cha ibada, manake ukikosa ibada hauwezi kuwa salama. Kwa nimekuja hapa nikwambie, hapana, mtu wa Mungu, hebu kubali kugeuka ili uweze kukaa kwenye uhalisia wako na kukaa kwenye namna ambayo Mungu anataka ukae. Haleluya, haleluya. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Amen.